Yes, kwenye iftari ya Kombolela siku hii ya leo Serena Hotel. Sasa tunazungumza na wale ambao wamehudhuria ama ambao wameliandaa jambo hili. Niko na Siwa mwenyewe anakuambia usininyooshe jina, usimuite Siwatu. Mambo?
Poa.
Ramadhani karimu.
Alhamdulillah, na wewe pia.
Za kupendeza.
Tunashukuru Mungu kwa kweli. Yaani
Kwanza kabisa una kipi cha kuzungumza kuhusiana na mwezi mtukufu pamoja na iftari hii?
kwa kweli tunashukuru Bona TV. Wametuheshimisha sana. Yaani walichokifanya ni kitu kikubwa sana kwetu sisi. Tumependa, tumefurahia kuwa na hawa watoto yatima wenye uhitaji pia, na hata sisi kuwa pamoja, yani tunashukuru kwa hilo sana. Shukrani zetu za dhati kutoka kwenye moyo yetu.
Okay, Siwa leo umepoa vipi? Mwezi mtukufu ama Siwa huyu ndo ambaye tunamuona ingawa tushazungumza vingi kwenye interview zilizopita.
Mimi niko sawa, sijapoa, sina futuru, niko sijafuturu, saizi ndio nina nguvu nguvu. Niko vizuri tu yani.
Kweli eh? Okay, mashabiki zako wanakupenda sana kwa kile ambacho unachokifanya kwenye Kombolela. Hebu waambie kitu.
Mimi ninachowaambia waendelee kunipenda kwa sababu mambo ndo kwanza yameanza. Yaani nina mambo mengi zaidi mazuri zaidi ya haya ambayo nimeyafanya. Kwa hiyo endelee kunipenda, waendelee kunikubali. Unajua kufanya kitu kukubalika nacho pia hiyo ni bahati tosha. Kwa hiyo nashukuru kwa kunipenda na waendelee kunipenda zaidi.
Okay, Siwa ni mdada mtata kule ndani. Unamjibu chochote baba yako, unamjibu chochote mama yako. Okay, ujasiri wa kufanya kile ambacho unachokifanya na ukafanya vizuri, wapi unakuwa unaupata? Unapomeza script ama unavaa uhalisia ama ndo maisha yako kabisa?
No, sio maisha yangu. Yaani mimi ujasiri naupata, script niliyopewa naisoma vizuri, afu na ya kwangu mimi mwenyewe. Achana na ile script ambayo imeandikwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo niko hivyo. Unajua hichi ni kipaji eh? Sijasoma kokote ndugu yangu. Hiki ni kipaji changu ambacho Mwenyezi Mungu amenipa, kwa hiyo ninazungumza kama kipaji. Kwa hiyo unajua kipaji ni by nature. Huwezi kuwa kama Siwa kwa sababu mimi ndo mimi, ndo Mungu alivyoniumba hivyo. Unanielewa sijui?
Okay, unaonekana ni dada fulani uko na dread tokea nani naanza, yani ni icon yako ama ndo brand yako uliamua kwenda nayo kwenye Kombolela ama ile imetokea tu?
Mambo ni natural. Yaani director wetu alituelekeza kwamba tufanye vitu natural, vitu vya Uswahilini fulani. Tusiingie na miwigi nini, japokuwa Uswahilini wanavaaga baadhi, lakini tuwe natural. Kwa hiyo mimi nikaona natural yangu ambayo itaniweka sawa ni dread. Na mimi ni dread lakini nyama nakula.
Okay, Siwa, mtoto wako Mashavu, watu pia wanampenda na kile ambacho unakiigiza kule ndani. Ukaribu wako na Mashavu kwenye tofauti na kuigiza upoje?
Wewe ni mtoto wangu nampenda, yani namsumbua kwanza sana kuanzia nilipokuwa mjamzito mpaka najifungua. Mashavu amenihudumia sana kwa kweli mtoto. Yaani ni kama mwanangu namchukulia. Yaani sasa hivi nahesabia na watoto na Mashavu pia nimemuingiza katika familia yangu. Watoto wangu pia wanamuita, wanamuita na Mashavu basi aje hata kutuogesha. Yaani wanachukua kama ndugu yao. Sasa ingine kana kwenye TV wakiangalia wanaona wivu, unampenda mwanao Mashavu. Yaani wale watoto wanahisi kama yule ni familia yao sasa. Wana ile wivu sasa ya familia kwa familia. Unajua mtu mwingine akizaliwa wengine wanaona wivu. Kwa hiyo wale watoto baada ya kumwona Mashavu wameingia katika familia na wao sasa wana wivu fulani, lakini wamemsema ni dada yao, Mashavu ni mtoto wangu. Yaani Kombolela liwepo likiisha, lakini Mashavu nimeshamuingiza katika familia yangu kama mtoto wangu kwa sababu ana heshima, ananipenda, hajawahi kunijeuria hata siku moja. Na ninasumbua mimi natuma, mimi ni india.com. Ninatuma hatari. Lakini Mashavu ananivumilia na nakubali ninachomtuma, hajawahi kuonyesha sura kwamba amekasirika wala nini. Hivyo mtoto wangu ni mwanangu.
Okay, umesema alikuwa anakuhudumia tokea una ujauzito. Una watoto wangapi ambao wa kwako kabisa?
Kudadeki natoa 5. Oh, unanijua unanisikia. Yaani Mungu alipokuambia tuje duniani hajatuambia chochote cha kufanya. Hajasema tufue, tuoshe vyombo, tupige deki. Kasema enendeni mkazaliane. Kwa hiyo mimi nimesikia neno la Mungu litakaje kuzaa nazaa.
Na una mpango wa kuzaa wangapi?
Hapo kwa kweli hapa nimeishia mwisho sababu hata madaktari juzi nilipokwenda kujifungua amesema kizazi changu kidogo kama kimekuwa kama kimetight. Kwa hiyo ameniambia mama mpumzika, hizi kizazi kinatuvuruga.
Okay, mume wako akiwa anakuangalia kwenye Kombolela, comment zake zipoje mkiwa sebuleni mnaangalia?
Anapenda anachokifanya. Sometimes ananiambia yani mke wangu unachokifanya unaelimisha. Ila baadhi ya marafiki zake wanaambia ise, maana kuna siku aliniweka status watu, he, huyu si Siwa huyu. Wakamwambia ni mke wangu. Akawa anaonyesha picha ile tulivyoleta mahali tulivyoona sasa, baba Siwa ndio umeweka ndani. Anasema baba mdomo ule uko ndani. Anasema ndio uko ndani miaka 10 na. Yaani watu wanaona kitu I see, yani wanamuona mtu wa ajabu anaweza kuishi na mtu kama mimi, lakini ni mwanaume ambaye tunaishi vizuri, tunaheshimiana kwenye kulibishana na maisha yangu mwenyewe niko sawa tu.
Kwenye maisha ya kawaida, wapi mtu akikukwaza sasa ndio unauleta usio wa Kombolela unauhamishia kwenye maisha yako ya kawaida?
Bwana kuhusu hao watoto. Yeah, mimi kuhusu watoto wangu, nahisi watoto wangu ndio udhaifu wangu, ndio kila kitu. Mimi hata ndoa kama nimeolewa kwenye kuhusu watoto. Kama mama mkwe sijui mume wangu alionioa, labda na mtoto alinikuta naye akaleta utata na agaidi kila kitu. Mimi watoto ndio udhaifu wangu. Yeah, watoto udhaifu wangu tosha. Wanaume bwana hawana mwamana. Unaweza kugombana kwa ajili ya mwanaume, leo uko naye, kesho hauko naye.
Tabia gani mbaya ambayo Siwa unayo watu hatuijui pengine?
Bwana mimi na tabia mbaya kweli?
Labda mwenyewe unajua mimi nina tabia hii mbaya.
Aisee mtu huwezi kujijaji. Lakini mimi na tabia mbaya kweli? Sidhani. Maana wengi wananisifia tu tabia zangu tu ni nzuri. Nacheka na kila mtu, nafurahi. Mimi mpaka nikuta nimekasirika ufanye kazi hasa. Yeah, sio mtu wa kuweka mind, kuweka kitu rohoni, ukinikera nakwambia.
Upate shida kwa mawifi zako labda kwa jinsi ambavyo unamfanyia mwanjaa.
Wifi zangu wa kweli sasa kwenye familia huko. Wifi zangu wa ukweli kwanza amenizoea afu ananipenda sana. Hata shughuli ukweni kwangu ikitokea kama sijaonekana mimi hapana. Shughuli imedoda. Ndio MC wao mwenyewe, ndio kila kitu, naonyesha upendo, tunapendana. Mama wakwe, mawifi wote wananielewa vibaya mno.
Nasikia ndoa ya Dulla Makabila na mke wake Rahima imevunjika.
Kumekucha.
Njoo. Ndoa imevunjika. Kweli sio kweli? Wewe ni dada yake Dulla, wewe ndio wifi yake Rahima.
Aisee, ndoa kuna matatizo kidogo, lakini wenyewe nahisi wanayarekebisha. Ni mambo ya ndoa kama ndoa zingine tu ambazo zinatokea. Sababu Dulla ni maarufu ndio maana hilo swala likajulikana, na kwa sababu ndoa yake mwanzoni tulikuwa na tafulani, kwa hiyo ndio maana ikatokea watu wakaliona hilo, sababu kwamba huyu alifanya hivi dada yake, baadaye sasa imetikisika, lakini ni kama ndoa zingine tu, ndoa ni uvumilivu tu. Mimi mwenyewe pale kwenye ndoa
Kwa nini gari lake limeenda polisi?
ni katika mitafaruku yao hiyo ndio ikatokea gari kwenda polisi.
Bado hajakabidhiwa bado Dulla.
Gari lo? Hapo sijajua sababu sijawasiliana naye Dulla kidogo wiki hii.
Kwa hiyo sasa hivi baada ya kutoka kwenye ile nyumba walikuwa wanaishi na mke wake Rahima, Dulla sasa hivi yupo kwenu nasikia.
Amna, Dulla yuko kwake.
Kwa Kapanga sehemu nyingine.
Amna, yuko kwake pale pale ndio kwa anakaa yeye.
Na mke wake.
Yaani kuhusu mke wake sijajua, lakini nahisi hapa kati nasikia alienda. Lakini Dulla saizi yupo kwake.
Wifi yako yule ambaye alizaa na Dulla kwenye kashikashi kipindi kile bado yupo?
Nipo naye na ni ndugu, yani si nikwambieje, sio akasio wifi tena kawa ndugu. Nimejifungua, ni mtu ambaye ananisaidia. Mtu asikusaidie hela. Unaweza kuwa na hela hapo sikufanyie chochote. Hela haiwezi kugeuza wala kukipindua wala kukuzika. Ndio maana unakuta hata matajiri watu wanaenda wanachimba kaburi, wanamzika mtu. Kwa sababu kinachopata pale ni nguvu ya mtu. Kwa hiyo ananisaidia toka mimba mpaka najifungua, tunashirikiana. Yaani imekuwa kama undugu sasa.
Sawa,
Sababu hawana mapenzi na Dulla, kwa hiyo imebaki undugu.
Chochote cha kumalizia kwa mashabiki zako.
Kwa kweli napenda muendelee kunifuatilia, naitwa Siwa au Siwatu, sipendi kuninyoosha jina, wa Kombolela. Nawapenda sana. Instagram najulikana kama Amina Vikoba, naomba unifollow.
Okay. Sawa, Siwa ama Siwatu ameondoka. Namuomba Bistar. Okay.